Tarehe 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka UNESCO wametangaza kwamba itakuwa ni siku ya kuadhimisha Kiswahili duniani kote. Na kwa sisi Tanzania ambako ndio nyumbani kwa Kiswahili, hii ni siku yetu hasa. Sisi wizara hatupoi. Hivi ninavyozungumza tarehe 29 tumefanya marathon kule Arusha, ndio ilikuwa mwanzo sasa wa maadhimisho. Yaani tumeanza tarehe 29. Yaani hii shughuli ni ya tarehe 7, lakini sisi tumeanza tarehe 29, tumeanza na marathon kule Arusha, imefanya vizuri sana, na tumepeleka ujumbe wa kukienzi na kukuza Kiswahili. Kiswahili sasa sio lugha ya Tanzania na wala sio lugha ya Afrika Mashariki, ni lugha ya dunia. Kwa sisi wa Tanzania ni lazima tuwe mstari wa mbele kuhakikisha inapokuwa lugha ya kimataifa iwe lugha ya kimataifa yenye ubora wake. Tusipojiangalia haitakuwa kwenye ubora tunaotaka. Mtu badala ya kusema watu atasema batu. Sasa hatuwalaumu, lakini ndio hivyo tunakwenda. Wale ndugu zangu wa Kongo sio batu, watu.